Lakini kakaangu.
Safi, hali vipi?
Safi mama, jambo.
Ajambo.
Bibi naye?
Na ajambo. Ila sasa nani babu yetu yule pale, sijui utamkumbuka maana ni muda mrefu.
Asante dada.
Babu amefariki, mzee Mchinga.
Amefariki?
Mzee Mchinga.
Amefariki lini?
Ni muda sana. Tumebaki na bibi. Bibi Chipote.
Amefariki lini?
Ni muda.
Sasa kwa nini msinipigie simu?
Sasa tatizo kwamba sasa namba ilikuwa ni tatizo kupata za kwako wewe. Haya, tumepata namba tukipiga haupatikani. Inakuwaje hapo dadangu?
Hata mimi nahisi kuna kitu nakihisi, maana pale katikati kuna mambo yangu kabisa hata alikuwa yaniendei sawa. Basi labda huo msiba.
Samahani jamani, maana sio kama nawaingilia mazungumzo. Kwanza niwatake radhi kutokana na mimi lengo nirudi nyumbani kwanza, angalie na mimi majukumu yangu. Wanatoka asubuhi pambana na huyu mheshimiwa mpaka hivi jioni. Kwa hiyo kushukuru kwamba nimepata mwenyeji, basi mimi niwaache badilishane mawazo.
Mimi nasema asante.
Ndio,
Nashukuru sana.
ndio.
Ila umejitambulisha pale kama ni mchoma mkaa.
Kweli mimi ni mchomka.
Ndo kazi yako eh?
Ni maarufu sana yani hapa mjini
Sawa basi naomba kesho niletee viroba viwili.
vya mkaa.
Vya mkaa.
Sawa, haina shida, haina shida.
Haya, karibu sana.
Haya, asante, asante Mr.
Karibu sana.
Steve, Mr.
Mjomba, mimi nasema asante tena na Mungu akubariki, kwa sababu ni wachache sana wenye moyo kama wa kwako.
Steve, kuwa na amani. Ndio,
Mpaka jana ile sisi tunaondoka, nikahisi pengine inaweza ikatokea kama aliyonikuta yani, nikasema hii sasa ndio inakuwaje, lakini nikasema Mungu nisaidie. Nimeishi vizuri,
sawa, kuwa na amani.
Asante sana.
Nashukuru tuko pamoja.
Sawa.
asante.
Najua huwezi kupotea pale. Karibu sana nyumbani.
Na eti sister pale wewe unapajua?
Tutaelekezana vizuri kesho, sababu dada yako amehitaji nimletee viroba viwili vya mkaa kesho. Nitakapokuja basi nitakuja nikupe maelekezo, kama tutafuatana nikuonyeshe njia za mchochoro zaidi shortcut, ili wasiliane. Sawa, nitakapokuja kesho basi tuone
Mimi
kuwa na amani.
Karibu. Karibu.
Kwa hiyo mimi ngoja niwaache.
Sawa.
Sawa, kuwa na amani. Karibu sana.
Haya, nawe karibu nyumbani.
Haya, nashukuru.
Karibu sana.
Haya, nashukuru.
Karibu.
Haya, asante. Kiongozi, tulikutana.
Eliza, wewe ni nani? Mbona sura ngeni sijamjua? Kaka yako?
Anatokea kwa mkoani.
Ah, toka kijijini. Karibu sana bwa shemeji.
kwani nani dadangu eti kwani wewe umeolewa sasa hivi?
Hamna. Kaka yule ni rafiki yangu tu. Sasa kaka yangu mimi leo nishinda kukupa taarifa nyumbani. Ni kweli? Yule ni rafiki yangu anaitwa Mbonde. Mbonde huyu ni kaka yangu anaitwa Steve.
Eliza, hebu tuende nje mara moja na maongezi na wewe.
Sawa. Nakuja kaka.
Ah.
Wengi hapa na kina nani?
Ni kakaangu amekuja kutoka mkoani, kwa kuna mtu alikuwa amemwita
Kakako?
Eh,
Una ndugu?
kakaangu ametokea mkoani Mtwara.
Ametokea wapi? Hata nimesikia sauti ya Mbonde.
Mbonde?
Eh. Kenda nimesikia sauti ya Mbonde. Alikuja.
Alikuja.
Acha mimi nikuache.
Kuna tatizo.
Haiko siko salama kabisa. Sababu si unajua. Sasa mfano angejua kanipa hapa ingekuwaje? Alafu mbona unajua ni rafiki yangu.
Ni kweli.
Eh.
Tutaongea kwa simu. Maana sasa kwa
Nitakucheki tuonane.
Ndo maisha na usaliti haya.
Wahenga walisema kila hatua dua, mtembea bure si sawa na mkaji shua. Inategemea na inavyotaka kuwa, sio kila hatua ina faida, sio kila mkata pema mabaya yanamwita mwingine wakati.
Oya oya mzee.
Oya wewe mzee vipi hapa?
Kuna shida? Mwisho sigara mbona?
Oya tembeza chigo. Toa kwanza kata 2000 hiyo.
Mimi sina kitu.
Toa.
Oya mwanangu.
Hata kanisani wanatoaga. Hapa mzee. Toa kwanza hela mwanangu.
Wewe shida nini, mikofia au mnataka hela?
Sio shida ya kofia.
Toa hela zama ndichi kwanza.
Mimi sina kitu, sina kitu.
Oya mimi mzee namfahamu mwanangu mchomonkaa huyu. Huyu hela anaye.
Toa hela basi mzee.
Mimi sina kitu. Hivi natoka dukani kukopa dagaa. Walau nikapate riziki ya jioni. Sina kitu.
Wewe mzee unatoka kukopa hapo, mbona kama unatuigizia? Sasa tukuelewi. Zama kwa ndichi humo sisi tupate kwa kumoka.
Mimi sina kitu nimewambia.
Kwanza sasa tuelewi.
Mimi sina kitu. Sina kitu. Mimi natoka dukani.
Oya wewe vipi hapo mwanangu, mbona ingia kichwa kichwa afu sasa tukuelewi vipi?
Vipi vipi bana?
Vipi vipi nini mwanangu?
Vipi nini sasa?
Mbona kuja cha vipi? Kwani mbona sana kuelewi?
Asa wanangu nyinyi, mbona mnakuwa hivyo sasa?
Kwa hivyo nini?
Mzee, mbona mnazungua mzee?
Mbona kazi za watu mwanangu afu unatuharibia?
Acha kwanza mkono.
Hizi kazi za watu mwanangu, mbona tuharibia kama baba vipi?
Mbona mnamzingua mzee?
Kwani sasa tukuelewi hizi kazi zetu mwanangu.
Huyo mzee mnajua? Oya mzee, unaiona hii sura?
Ndio.
Tembea.
Sawa, mimi nimeiona.
Utakuja kuikumbuka hii.
Wote mimi nimewaona.
Oya mwanangu vipi, mbona tukanyagia?
Oya mwanangu. Oya mbona kama mwanangu mazingira sasa ni mbona na sura
Sisi tupo kwenye kazi zetu mwanangu, na vipi kama baba?
Wewe nini Josa?
mwanangu hapo mzee.
Sikia kwanza, oya sikia kwanza.
Oya mwanangu, oya vipi mwanangu, si mbona tukuelewi mwanangu?
Oya keti.
Oya we.
Oya Josa, sikia kwanza.
Vipi hapo?
Wewe mwanangu kazi umpata karibuni, afu mwanangu unataka kujizungua hapo unakaba. Wewe unataka unamuelewa vipi mwanangu?
Oya mwanangu unamuelewa wewe? Oya vipi mwanangu, si mbona tukuelewi
Mzigo tutakuletea.
Mwanangu, sasa hivi ndo kazi gani? Mbona hapo ni wanangu nya. Aini sijui na mwanangu mbona nilikuamini sana wewe.
nini mwanangu?
Wewe mwanangu unakaba ndo nini mwanangu, wewe unakaba nini sasa?
Oya sikia mwanangu.
Poa mwanangu, mimi natembea.
Sikia mwanangu.
Oya
Oya sikia.
Maisha mwanangu hapatishani ujue.
we kaboba.
Baridi, mimi ngoja beti
Oya asikie sasa.
Hii life mwanangu.
naenda, mimi naenda kwa bosi mwanangu.
Yeye sasa utakafanyaje?
Asa wewe nenda kwa bosi wako, si namba bosi wako tunaye.
Mayai.
Hapo utakuwa kolo wewe tu.
Mata mtembezi tembea, ila zingine kaba ua vunja duka, dhulumu mali viunzi vuka, ila kumbuka kuna kuteleza na kuanguka.
Oya mwanangu.
Tukio moja la leo ndo linatengeneza future.
Kuna ukwaju, kuna Mo, kuna Azamu.
Hapo hebu nige katoni 10.
Ah, haina shida.
Eh.
Oya basi.
Oya vipi hapo? Amani kama kawa.
Sasa vipi vipi? Sasa mtu 15 bwana.
Haina shida.
Labda nitoe sabuni. Bomba. Bomba ipo. Hivi nataka 4.
Haina shida.
Maji makubwa. Maji makubwa ni
Habari yako?
Safi, baada saizi kwema kabisa.
Safi, kwema?
Na shida na mafuta
Mafuta ya dumu lita 3 ni 19,000.
19,000. Naomba hiyo huduma lita 3.
Haya.
Kingine ni nini?
Sabuni ya kuogea.
Sabuni ya kuogea. Ilisha? Naomba sabuni ya kuogea.
Haya.
Sasa hapa ndo dukani kwa Nyota. Nikiwa nakuagiza huo unafika hapa. Anauza vitu bora zaidi kuliko maduka yote. Kwa hiyo utakuwa unakuja hapa. Sitaki kuniletea vitu vya ajabu ajabu nyumbani. Sawa eh?
Ndio.
Sijui utapakariri.
Nitapajua kwa sababu ni sio mbali sasa na hapa na nyumbani.
Utapajua eh? Basi sawa. Ah, tuondoke. Ujambo?
Marahaba, ujambo.
Mbona usiku?
Unajua mama tena. Anti, mi kuna vitu nitakwambia.
Be. Kitu gani?
Kwani mama ule sina kana naye?
Ndio, kitu gani?
Unajua mama mimi simuelewi mwelewe. Yaani mama sasa hivi nyumbani hakai. Yaani anavyomfanya baba. Hata mimi pia siriziki. Anatoka pale apiki, anaenda kudeti na wanaume wengine.
Wanaume?
Ndio.
Wanaume wengine
Ndio.
tofauti na babako?
Ndio. Ndio.
Mamako hiyo tabia kaanza lini?
Je, ameanza lini? Hata kama nikienda na marafiki zangu, yaani anamfukuza, afu anatolea maneno machafu.
Anawafukuza?
Ndio.
Mamako mbona amebadilika hivyo?
Sasa hivi mama ana roho mbaya.
Hakuwa hivyo.
Chukua hivyo.
Mbona binti ana maneno magumu hivi? Ni mtoto wa nani?
Ah, huyu ni mtoto wa rafiki yangu. Anaitwa Eric. Huyu ndo mwanae.
Nenda.
Karen, huyu ni kaka yangu anaitwa Steve, anatokea huko mkoani.
Ale? Sawa.
Aya, kanisalimie baba, mwelekeze mama, sio anakuagiza usiku, sawa eh?
Haya. Ndio, haya mimi naenda.
Aya.